Wewe uwe na heshima basi. Unatupita pita wazee yani. Yaani watu wa sasa hivi mmeharibika kweli yani. Au sasa mnajiona mmekuwa, au kisa mshaanza kuota ndevu.
Leo kicheko, kesho vurugu. Watu wa maneno hawachoki. Oh. Ukikaa kimya wanakutengeneza.
Mama, afadhali hata nilivyokuona.
Vipi?
Mi mwanao kunizalilisha, mwanao kunitukana mie.
Imekuwaje? Kwa sababu gani?
Kisa mwanamme.
Mwanaume?
Ndio.
Mwanaume gani?
Basika.
Hey, subiri kwanza. Mwanaume gani?
Basika.
Wewe. Wewe kwa kunitajia yule sifuri toa moja yule. Wewe yule ndo kunitajia mimi yule. Alotaka kunivunja bungu bungu langu la chakula. Hizi unazijua wewe hizi?
Yaani mimi nakwambia habari ya mwanao unaonyesha kichina china. Mwenyewe hizo naziweza.
Ah, unaziweza?
Ndio.
Nionyeshe sasa za kichina china. Sasa wewe ndo ninaokutaka wewe. Twende, mbona unakimbia? Mbona unakimbia? Njoo sasa kuonesha za kichina china mimi. Njoo. Nitakutoboa toboa mimi, naona bahati umekimbia wewe. Yaani ningekupiga huu. Ha! Wewe. He. Mwangalie kwanza. Na ungesimama hapa uone kama sija kutoboa toboa mimi. Wewe baada ya kuniambia vitu vya maana unaniambia habari za huyo sijui kinini, sijui kinini. Wewe unaniambia mtu ambaye yule sifuri toa moja yule.
Karibu mtaa wa watu wa maneno. Ukicheka usilaumu sisi. Hii MSETO Mtaani.
Hi. Vipi dogo? Mimi si baba yako? Mbona nipita tu salimii, maana yake ndo nini sasa?
Wewe si kitambaa wewe.
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Uko poa ndio.
Mboka uko sawa?
Hamna, kuna mambo tu yananichanganya kichwa.
Pole.
Asante.
Wewe unavuta bangi siku hizi?
Shangazi anapita, watu wanageuka, kila moja anasema lake bila kuogopa. Ukisikia kelele usiogope ndugu, ni mseto mtaani, watu najifurahisha.
Sasa mtoto huyu atafuta kupigwa, atafuta kitu gani? Au ndo bangi zimejaa sana kichwani? Utakuwa bangi zinamsumbua.
Poa za wewe?
Salama kweli?
Yeah. Vipi, unamjua yule?
Eh, namjua.
Sasa Vanessa,
Niambie.
mimi nakupenda sawa, halafu isitoshe moyo wangu wote uko kwako, so just do that. Niamini, nahitaji upendo wako kwa.
Kwa sasa hivi mimi siko sawa, ila then siku nyingine tukionana nitakupa jibu lako.
Haya sawa, nakuamini, usiniangushe again.
Usiwazi.
Nakopa. Shangazi anapita, watu wanageuka, kila moja anasema lake bila kuogopa. Ukisikia kelele usiogope ndugu, ni mseto mtaani, watu najifurahisha tu. Mtaa wa vicheko, mtaa wa maneno, ukikaa dakika 5 unaondoka na habari 10.
Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Nipo poa, siwe.
Mimi nipo shwari. Samahani aise. Umetokea wapi rafiki yangu?
Mimi nimetokea zangu huko.
Okay. Samahani, unaitwa nani?
Wewe umenisimamisha hapa kujua jina langu au umenisimamisha na sababu zako zingine?
Na ndio maana nikatangaza samahani dadangu.
Hiyo samani yako inanihusu nini? Wewe sema shida zako.
Dada, nimekupenda.
Tangia ufikie hapo umewapenda wangapi?
Nimependa mtu huyu mmoja.
Sikia Mzondo, kwa kitu nataka nikueleze kuhusu Vanessa. Vanessa mimi ni mchumba wangu, sawa? Vanessa ni kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa kama itakupendeza, alikuwa nakushauri achana na Vanessa, kwa sababu Vanessa kwa sasa hivi ni mpenzi wangu.
Sikiliza Msaji. Vanessa amezaliwa hapa duniani dunia, na tena amelelewa na wazazi wake. Kama wewe unapita, we pita tu, ila Vanessa ana kituo chake.
Sikia, usijifanye wewe nani, nitakubadilisha bro.
Kwanza unanifurahisha eti mtu mmoja. Sikia nikwambie, kwanza hauna hadhi ya kutoka na mimi, sawa? Eh? Niangalie juu mpaka chini. Alafu cha pili, siwezi kuendana na wewe. Na HB wangu ndani. Nadhani unanielewa eh? Kwanza wewe mtu mweusi nikupeleke wapi? Mweusi kama rami, muone na nywele zake zilivyosimama kama mizizi ya bangi, eti nakupenda.
Nimekuja unibadilishe. Bado mtoto mdogo sana wewe.
Unanigusa? Eh? Eh?
Unigusa? Eh?
Vipi wewe?
Sikilizeni sasa. Umevimba. Ongea na huyu anazingua sana.
Yeye vipi mbona mnapiga piga mna shida gani?
Ulize huyu.
Amuulize mimi wakati nani Vanessa mna nini mchumba wangu?
Demu wako vipi eh? Akati demu wangu mimi.
Vanessa mchumba wangu bro. Mchumba wangu.
Siku mimi mnagombania wana. Utujua kanisa bana sasa hivi kwanza.
Vanessa mtu wa Maisara hapa bro.
Ha?
Eh.
Mtoto wa mama?
Ndio.
Sasa blaza, kwa nini unacheka sasa? Kinachokuchekesha nini?
Eh, mwanangu mnamuzana kisema.
Anazingua sasa.
Yaani mnapigana hapa mnataka kutoleana uso.
Bro huyu
Kwa sababu ya Vanessa.
Huyu anazingua sana huyu.
Mwenzako pale yule demo yule. Ni time ashapita.
Eh?
Eh?
Nishanyumbulika sana pale. Bana. Mimi nashangaa wanangu mnasema mnagombana eti kisa kumele Vanessa yule. Yule mtoto mama Isawe.
Asante. Lakini labda mimi kukusimamisha ndio hivyo. Kukwambia kitu kilichopo ndani ya moyo wangu. Mimi ndio nimekosea hivyo.
Wewe katafute wajinga wenzio, sio mimi. Upo
Basi dada. Dada.
Oya, oya, sikilizeni wanangu. Mimi sio watu wa kugombana. Kisa mademu. Mnaelewa vizuri? Eh, wewe kama pale atakupita utakao upite usepe. Upite usepe. Sisi mnaanza kupigana eti kisa wanawake. Eh? Jamani.
Mimi ni mchumba wangu bro.
Wewe atakupa.
Eh? Tatizo anazingua sana. Mwelekeze.
Wewe tafuta kufa sasa. Sasa wewe utakumpenda mbele mimi kwa demu mimi. Nyinyi ni marafiki. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Mnajuana la jua hiki kitaa sisi tunajuana sana.
Sana.
Sana. Sasa mwanangu mimi kama mimi na wewe demu mimi nishanyumbulika sana, nikamkata sana. Hapa ni chakula sana. Yaani nimenengeneka pale chanengeneka pale nimenengeneka. Nika tuta kushoto.
Tena mimi kuna siku moja kanifuma tena na mtu mwingine nikakataa. Kesho Mimi nikamkataa.
Ndio. Sema mwelekeze, anazingua, anazingua sana huyo.
Mimi wewe sasa mimi Mwanangu, sikiza nikupande. Wewe kama unapita, pita msigombane. Unapita kausha. Na wewe mwanangu kama unapita pale pita, unakausha lakini mimi nikikutana mara
Hizo moyo bro. Mimi nampenda, atakufa.
Ui. Kwani una matatizo gani?
Ni mimi au wewe? Mbona mimi sina tatizo? Labda wewe ndio una matatizo.
Nakuhurumia sana. Mimi sipo hivyo unavyofikiria wewe. Sipo hivyo kabisa unavyofikiria wewe. Na wewe unajipa shida tu. Na nakupa pole.
Sikia Vanessa, mi sipo hivyo. Alafu light kama ungekuwa unajua unavyoniwazia kuwa mimi sipo hivyo, na wala usingekuwa unapata tabu. Kwa hiyo
Mambo.
Poa.
Nakuomba mara moja dada. Njoo mara moja. Mambo.
Poa.
Mzima?
Mimi mzima.
Umependeza.
Asante.
Vipi, unaweza kunipa namba yako ya simu dada?
Sawa.
Jina nani?
Yuyu.
Nani?
Yuyu.
Ah, jina zuri.
Asante.
Poa basi nitakucheki baadaye.
Sawa, ila samahani.
Ndio.
Kakangu, mimi nilikuwa na shida na 20,000 tu.
20? Ah, 20 vitu vidogo sana hiyo.
Msaja, nasikia mmegombana kisa Vanessa. Msaja, mbona mimi nakupenda hapo unajienda kujidhalilisha huko? Nakuwa nikikueleza hisia zangu juu yako, lakini wewe unielewi. Kwa nini eti? Mimi mwenyewe mbona mwanamke, kwa nini mgombanie tu Vanessa? Mbona mimi nakupenda sana Msaja? Nielewe na mimi basi. Elewa hisia zangu Msaja, nakupenda. Msaja, mbona naongea unijibu Msaja? Nielewe basi na mimi Msaja. Ongea hata kitu basi. Eh?
Shika hiyo. Hapo si sawa.
Lakini
Ndio.
mimi kuna process nilikuwa nafanya. Sasa nikaona nianzie na 20,000. Lakini naona kama haitoshi. Nilikuwa naomba kama una nyingine uniongezee.
Kama shilingi ngapi?
Kama 20,000.
20 tu? Ah, kwa hela hapo umefika, vitu vidogo sana. Ah, we vitu vyangu kabisa.
Vitu ndo unavyovipenda. Hebu zunguka kidogo.
Mseto Mtaani. Kila kona kuna story eh. Leo kicheko, kesho vurugu eh. Watu wa maneno hawachoki eh. Ukikaa kimya wanakutengenezea habari. Mzee anafundisha.